Awepo tu. Awepo tu kwa sababu kishasoma sauti kama hii, afu asipokuwepo sio kitu kizuri.
Okay. Okay, sawa.
Neno moja kama kaka kwa haya yanayoendelea sasa hivi. Wewe ni moja kati ya watu ambao tunachukulia kama ma legend sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah.
Ni mtu ambaye umeshafanya nao kazi, hawa watu wote umesharoll nao.
Yeah.
Una say gani kuhusiana na haya yanayoendelea kwa wadogo zako kubwa zaidi?
Vitu viishe tu. Wa Nigeria wanatuzidi kwa sababu wako pamoja, tunaona kwenye majukwaa makubwa wanaitana, wanafanya pia support. Kwa nini sisi isiwe hivyo? Yeah, kwa kitu kikubwa ni kwamba mabifu yanaisha. Sisi binadamu tunaishi na nafika muda tunakufa, au sio bwana? Vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba tuishi kama binadamu wengine wanavyotakiwa kuishi. Ustaa usituongopee kwamba eti ustaa unataka wewe uishi tofauti na mwenzako anavyoishi. Nope. Tuishi kwa sababu sisi pia ni binadamu. Mziki tuufanye kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tunataka tufanye mziki ambao hata tushindane na Wakenya. Sasa hivi ndio unakuta kabisa sasa mziki mzuri lakini haufiki mbali kwa sababu ya mabifu yetu.
Okay, sawa. Hapo hapo.
Swali la mwisho wazee, au sio?
Okay, poa poa. Hapo hapo. Kumekuwa kuna album nyingi mwaka 2021, EP nyingi.
Yeah.
Umemsupport Harmonize, umemsupport Alikiba.
Yeah.
Albamu yako bora kwa mwaka huu kwa ku clear the air, lazima kuwe kuna album bora ambayo umesikiliza, umeipa nafasi kwa sema ni album bora. Album bora kwako ni ipi?
Zote.
Lazima kuna moja the best.
Zote maana miziki iko tofauti. Yaani Alikiba amefanya miziki ambayo iko tofauti na Harmonize amefanya miziki iko tofauti. Kwa hiyo kila nafasi, kila muziki mzuri, kwa siwezi kusema bora hii au bora hii. Mimi zote na enjoy nazo kwenye gari yangu, nasikiliza album zote mbili na album zote ni kwa upande wangu ni bora.
Sawa, ile ngoma yetu na Harmonize ambayo ulisema kuna ngoma umeona Harmonize ameweza kufiti and iko njiani, labda wapenzi na mashabiki zako wangetamani kuona collaboration kati ya Tundaman, tunafahamu sauti yako na uwezo wa Harmonize ku clear the air, kwa tumeweza kusikia sound yenu mpya.
Yes. Ameingiza verse kali sana, inabidi mimi nifute. Nilimtumia verse yangu ambayo ina verse moja kwa Harmonize, ameingiza verse yake na ameniita, bwana bro, samahani leo nachoma nyama kwangu, njoo tusikilize hii ngoma tuliyofanya wote. Kwanza ananiambia nachoma nyama leo, njoo chukua familia yako njoo nayo home, ni family tu. Hakuniambia kama ameingiza vocal kwa sababu nilimtumia kama jana yake ile ngoma yangu. Lakini tulipofika pale tu, nyama nyama kidogo, tukasikiza ile ngoma ambayo yeye mimi ambayo nimeingiza verse. Alafu baadaye akaja nikasikia kikohozi, naona katatumbukiza. Unajua nilifurahi sana na nimeona ameheshimu, maana umemtumia ngoma jana, leo ameifanya na amemaliza verse na verse kubwa. Nikamwambia tulia, narudi tena studio kukunyoosha vizuri, maana sitaki dharau.
Lakini pia tukirudi kwa upande wa.